Hapa ni Ludewa, nimekuja kwenye sekta hii ya afya, nimekutana na mambo mazito kabisa. Nataka na nyie mwe mashahidi. Jengo hili halikuwepo. Jengo hili ni la huduma za mionzi, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta fedha milioni 200. Uongo kweli? Limejengwa, si kwa ajili ya kujenga, lakini anasema hatuwezi kujenga bila kuweka huduma ndani. Nimeshuhudia hapo vitu vya kidigitali. Hebu nyie semeni kidigitali. Yaani kisofti soft. Bila nguvu, bila jasho. Humu ndani. Ultrasound iko hapa. Yaani soft unabonyeza tu inatafuta kila kilichoko humo ndani, kuna shida gani inakwambia kama wewe ni baba kama ni mama. Huku mambo yako hivi. Inawarahisishia wataalamu kuweka diagnosis. Nimeenda pale nimeona x-ray ya kidigitali. Yaani vitu unabonyeza tu kama unabonyeza simu hivi. Inageuka. Inakwambia hapo hajakaa vizuri, hebu akae vizuri kidogo pale, bonyeza hapa hapa ndo pana shida, unafiatua, unachukua picha. Picha yenyewe ile unaweza ukaituma Muhimbili ikafika dakika hiyo hiyo. Uongo? Maana ni kidigitali. Mpaka Marekani inafika dakika hiyo hiyo. Unalinganisha wewe wenyewe mmeona nini na mimi nimeona nini. Kwa hiyo ubora wa diagnosis uko juu na ni wa uhakika. Lakini nikaenda kwa wenzangu ambaye tunakula huku nyama tamu kweli huku Ludewa huku, jino limekuuma alieleweki eleweki. Kuna kitu pale cha kidigitali. X-ray ya mambo ya meno na mafuvu huku ya kichwa, vitu vikoje mle ndani, vimelala hapo. Hii ni kuonyesha kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipopewa tuzo duniani kama kiongozi wa nchi anayesimamia vema maendeleo ya sekta ya afya, alistahili. Alistahili au hakustahili? Alistahili. Yaani wewe Ludewa, mimi nimetoka kule saa 12 asubuhi mpaka nimefika huko watu na chai washakunywa. Yaani ilivyo mbali. Alafu unakuta vitu vya kidigitali. Piga makofi kwa Rais. Mheshimiwa DC, mmeupiga mwingi. Yaani hii ni Ludewa na naambiwa ina vituo vitano vya afya vingine na vyenyewe viwili vingine vinajengwa saba. Ina maana sasa na vyenyewe sasa vinakwenda kwenye hatua ya kuwezeshwa, kwa sababu mkubwa wao hapa amewezeshwa na hospitali inapokea rufaa, wanatumiaje 17,000 kwa mwaka, ni wengi sana. Ina maana ukisema kazi yao tu robo ilikuwa waende huko mbali tulikotoka huko Njombe mkoani, na safari hii kati yao wanaoenda si ajabu nusu wangechoka hata wasingefika waendako. Lakini leo wote wanapata huduma hapa za mionzi, uchunguzi wa kidigitali. Hii ni hatua kubwa.